Rayvanny ameendelea kuwapasua kichwa kwa kufanya vitu ambavyo ni international zaidi kwa kuondoka kiinternational, japokuwa kwa Tanzania hapa amepoa kinoma noma, lakini mziki wake unaendelea kufanya vizuri kimataifa na kuendelea kutuwakilisha Watanzania vyema kabisa kwenye mipaka ya wenzetu huko. Na Rayvanny amekuwa ni wasanii ambao ni wachache sana kutokea East Africa wamepanda kwenye majukwaa makubwa, akiwemo yeye, lakini pia akiwemo Diamondplatnumz, lakini pia akiwemo Jay Melody, Alikiba na wasanii wengine ambao wanaendelea kufanya vizuri hapa East Africa. E bana, noma kinoma noma, uwezo wake ni mkubwa sana wa kuimba, na ndio maana inawezekana wasanii wengi kutoka nje wanakubali kile ambacho anakifanya na kipaji chake alichonacho kwenye kuandika, lakini pia na kuimba. Yeah, hata mimi mwenyewe kiukweli ninaweza nikasema ni congratulations sana kwa upande wa Rayvanny, kile anachokifanya ni kwa ajili ya manufaa makubwa sana kwa Watanzania, lakini pia manufaa makubwa kwa wanamuziki wa Bongo. Unajua, mmoja akifungua milango, wengine ndio wanakuja kuanzia pale pale alipoishia mmoja mara ya kwanza. Yeah man, mimi nakuacha hapo, usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa every day.